Nikasema asiendelee kuniona naye tena kwa vitisho. Uliniambia akiniona naye tena atanipeleka jela, atanifungulia kesi ya ubakaji, umaskini na huzuni, hiyo yatakuwa maisha yangu, kwa sababu mwanaye Daina yupo chini ya miaka 18. Oh, rafiki wewe, lakini cha ajabu rafiki, baada ya miezi 2 nikakuona upo naye, unakula naye, unamka naye. Sasa lipi nikulipe? Chagua lipi nikulipe? Kweli wewe ni rafiki yangu ama wewe ni adui yangu? Oh, rafiki wewe, usinipe majaribu kwenye mapungufu yangu, sikutaniona mbaya, wewe ni rafiki yangu. Usinipe majaribu kwenye mapungufu yangu, sikutaniona mbaya, wewe ni rafiki yangu. Aise, kweli wewe ni rafiki yangu. Aise, ama wewe ni adui yangu. Kilichoniumiza zaidi ni kuona Daina ana ujauzito wako we, ukashusha thamani yake baada ya kujifungua, ukapandisha thamani yako we, unakesha club na michepuko nei, unashindwa kumtunza Daina na mwanao nei, upo razi umulishe chukuchuku wewe, ukafata mchepuko Zanzibari wewe. Sasa amekuja analia, anahitaji hifadhi yangu. Sema lipi nikulipe, chagua lipi nikulipe wewe.